Unauzia watoto wa matajiri. Si lazima unajua background ya kwenyu. Si lazima ugraduate ndio uanze utafute kazi. Unaweza anza kuhustle hata kwa university school. Juu sasa Kenya kuna kazi. Kidogo kidogo tu unapata, unasoma, uko na wholesale ya mangodha. Unatoa wale student unaleta kwa hii duka yako, wanakupromote hizi suruali. Wewe umekaa hapo ni kutombwa, mamako anakulipia fees mingi, kazi ni kulala na wanaume, hutaki hata kujua kuhustle because your mother and father have money. Nyakwara, work hard, my dear. I've learned a lot through you. Work hard, baby girl. Usiwahi tombwa na wanaume. Mwanaume asiwahi take for granted, baby girl. Usiwahi. Juu at the moment huyu mwanaume atakuwa anakupea kila kitu. Kuja late saa 2 umpate kwa nyumba tu papa teke piku ulitoka wapi usema juu yeye ndiye anakulisha. Kama una work hard, hata ukuje kesho atakuuliza ndio umerudi. Because you have your own money. Hakuna mwanaume mwenye atakupigia nduru kama you are working hard. Anakuja na wewe unakuja jioni. Hata hiyo nyumba inakuanga na amani. Madamu wewe umekaa tu, mwaka nenda rudi unalishwa na bwana. Hii next year unalishwa na bwana. Next year ingine unalishwa na bwana. Utumie akili na hii leo hii yenye nawaongelesha hii leo sitawahi ona tena. Leo hii sitawahi ona tena. Nitaona venye nawaongelesha leo hii leo inapita hivyo. We ni mama mzima. Kazi yako ni kukaa kwa nyumba na kudepend on your man pocket. Mtoto umesomesha, mtoto ako form 4. Bado umekaa kwa nyumba bwana anakulisha. Huoni hata aibu? Bwana amekonda hadi mabega iko karibu kufika kwa kichwa juu ya depression. Mama hataki kujituma. Kila kitu umeoverload na uko na mkono madama, you can work. Na unaogopa eti wewe huwezi zungusha hata mayai kwa barabara. Hakuna mtu mimi napenda kama mama mwenye anazungusha kitu kwa barabara hivi. Anajaribu sana kwa maisha yake. Mimi hata afadhali niende ni promote huyo mama mwenye anatembeza mayai hiyo. Niende hapo kwa hiyo kitu yake ni promote hiyo mayai yake yote. Aende.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay, ako na excuses. Juu ulishatoa suruali. Usiringe na mwili yako hata siku moja uambie mwanaume, mimi nataka kwenda Gikomba. Kuna viatu nimemwaga pale chini za mtumba. Bro, nataka kwenda kuzichukua nioshe, niweke kwa WhatsApp group. Siwezi kosa watu watatu hata kwa kuzinunua hizo viatu kwa WhatsApp yangu. Kama ni mwanaume mwenye si hajakupenda juu ya ngono, atakwambia sawa, how much? Enda basi uanze kuuza hizo viatu, weka kwa WhatsApp yako. Huyo ndio mwanaume atakusaidia, si mwanaume wa kukwambia nitakutomba lini. Kunywa pombe, ukishaiva na wewe pia unatoa suruali hata bila yeye kukwambia. Time ya kukua useless ilishapita. Sasa wanawake wanafaa kutumia akili, si kukua useless kwa wanaume. Kazi ni kulalwa ovyo ovyo, kataka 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 kataka. Kinembe inakaa nyuma ya pick up. Hadi lini? Dunia sasa hii hadi lini? Hadi lini? Ati ukishakuja unaringa mabeste yako sasa. Nimewin mwanaume ako na pesa kununulia nyama choma nayo na akanibaia matal. Imagine unajivunia mbele ya mabeste zako. Ati umepata mwanaume amekununulia pombe na nyama choma. Na sasa hiyo hata fees huna madam, tumia hii. Dunia sasa ni dunia kulala na wanaume ovyo ovyo. Unalala na mwanaume eti in the name. Omba, omba maisha, saa hii ni omba maisha. Nunua dildo kama ni ngumu, haitakupea mimba, haitakupea gonorrhea. Na uanze kuwork hard. That 2000 shillings yenye unadharau. Mtu anaanza hata kuuza switi kwa duka, anauza kwa magari. Dakika kidogo uko na wholesale yako ya maswiti. Hiyo hiyo 2000 umedharau, hii can change your life forever. Eh? Wewe ni mwanafunzi, unangoja ugraduate. Mtu anaanza hata kuhustle hapo kwa university yenye uko madam. Enda nunua suruali poa, panty ficha kwa hiyo bag yako ya shule ukiwa university huko. Bye bestie. Ficha kwa hiyo bag. Kuna mademu matajiri wako kwa hiyo hostel yenye wako hawajui hata kwenda kununua suruali pesa ngapi. Ingia kwa saa zingine unauzia watoto wa matajiri. Si lazima unajua background ya kwenyu. Si lazima ugraduate ndio uanze utafute kazi. Unaweza anza kuhustle hata ukiwa university school. Juu sasa Kenya kuna kazi. Kidogo kidogo tu unapata, unasoma, uko na wholesale ya mangodha.
Unatoa wale student unaleta kwa hii duka yako, wanakupromote hizi suruali. Wewe umekaa hapo ni kutombwa, mamako anakulipia fees mingi, ukazi ni kulala na wanaume, utaki hata kujua kuhustle because your mother and father have money. Nyakwara, work hard, my dear. I've learned a lot through you. Work hard, baby girl. Usiwahi tombwa na wanaume. Mwanaume asiwahi take for granted, baby girl. Usiwahi. Juu at the moment huyu mwanaume atakuwa anakupea kila kitu. Kuja late saa 2 umpate kwa nyumba tu papaka teke pigu ulitoka wapi usema juu yeye ndiye anakulisha. Kama una work hard, hata ukuje kesho atakuuliza ndio umerudi. Because you have your own money. Hakuna mwanaume mwenye atakupigia nduru kama you are working hard. Anakuja na wewe unakuja jioni. Hata hiyo nyumba inakuanga na amani. Madamu wewe umekaa tu, mwaka nenda rudi unalishwa na bwana. Hii next year unalishwa na bwana. Next year ingine unalishwa na bwana. Utumie akili na hii leo hii yenye nawaongelesha hii leo sitawahi ona tena. Leo hii sitawahi ona tena. Nitaona venye nawaongelesha leo hii leo inapita hivyo. We ni mama mzima. Kazi yako ni kukaa kwa nyumba na kudepend on your man pocket. Mtoto umesomesha, mtoto ako form 4. Bado umekaa kwa nyumba bwana anakulisha. Huoni hata aibu? Bwana amekonda hadi mabega iko karibu kufika kwa kichwa juu ya depression. Mama hataki kujituma. Kila kitu umeoverload na uko na mkono madama, you can work. Na unaogopa eti wewe huwezi zungusha hata mayai kwa barabara. Hakuna mtu mimi napenda kama mama mwenye anazungusha kitu kwa barabara hivi. Anajaribu sana kwa maisha yake. Mimi hata afadhali niende ni promote huyo mama mwenye anatembeza mayai hiyo. Niende hapo kwa hiyo kitu yake ni promote hiyo mayai yake yote, aende aoshe watoto manguo. Hakuna kenye mimi na feeling kama mama trying to make life better. Napenda sana. Hata afadhali ni kupromote wewe mama mwenye ninaona tu yenyewe huyu dem leo ameuza hii njugu yake, hata hajauza. Nikwambie ni pesa ngapi, uniambie hata 200, nikuongezee 100 ingine ikiwe 300 uende nyumbani. Hakuna kitu mzuri kama kufurahi kama mama anajaribu, because wewe unajua one day ata make it, hatapigwa na mwanaume. Tunaongea from the experience. Ukikaa kwa nyumba bwana anakugeuzanga punching bag. Atatomba venye anataka, atalala nje venye anataka, na au ma useless women wenye anataka kwenda kazi wanakuanga on the phone. Anadhania huyu bwana akikufa hatawahi kula tena. Bwana anatoka katu hivi, umefika kazi mzuri, uko sawa, unaendelea aje, uko sawa. Unapiga simu mingi kwa mwanaume juu unajua kama yuko maisha yako itasimama. Na dem anaenda job, hata bwana anamuulizanga kwani unipigangi simu kwa nini? We are very busy working with our children. Hata tunaonanga kama wanaume wa exit. Akikuja sawa, hatupigangi simu eti babe, wapi? Mwanamke anafanya kazi. Hata mwanaume anaonanga ni kama yeye ni malaya. Si malaya, ako busy. Akirudi anaongea na watoto wake. Na we idle in the house. Hello baby. Ushafika kazi. Na huyo ni nani huyo anaongea kando yako ana shout? Yaani hata mtu akiongea kando ya bwana yako unapiga nduru. Huyo ni nani sasa ana shout hapo kando? So unafanya malaya na unabweka na hujui kwenda kazi. Unapiga huyu mwanaume kelele na mwanaume hataki kelele asubuhi. Ukitaka kupigana na bwana yako pigana usiku. Hivyo ndio mnaonanga wamepata road accident kurudi jana. Ukijua mmekosana na bwana, sort everything at night. Wakati mwanaume anaenda, mwish all the best. Mwambie daddy, fika salama. You are a housewife, wacha kubweka sana. Hizi ma accident za majali unaambiwa bwana yako amepata accident. Ni hizo kelele za asubuhi akitaka kwenda kazi. Anaamka tu hivi ushaanza. Ende ukatombe tombe wewe umbwa, kazi yako ni malaya. Please give that man peace of mind. Wewe hufanyi kazi. Amke, pe chai, mwambie sawa tuonane jioni. Mkiwa na vita pigana usiku. Si asubuhi wakati mtu anaenda kazi. Mwanaume anaenda kukutafutia uko na mdomo parararararara. Hata hana amani huko kazi mahali anafanya. Easy advice. Ati hebu ni kuzoom kwanza kidogo. Uko na how many followers? 65. Nguo umevaa one hand. Na uko kwa live yangu na type. Bado unavaanga one hand wakati sisi tunavaa t-shirts. Eh? Enda utoboe kitovu na huko ulalwe na kila mtu, sawa? Ndio kwa maana kuma yako inaweza beba hata TV. Mungu amekupea kuma imepanuka inaweza beba hadi television. Takataka ya msichana. Sasa hii kuma imechoka hadi inamwaga maji unadhania ni usaa.
Pia wewe unaniongelesha na gap katikati ya mapaja. Matako ndogo kama eulogy ya mwizi. Ndio kwa maana Mungu amekuumba unakaa umeunga kama John Cena. Usinilete depression ya kwenyu, motherfucker. Kuna few wenye wanasikia kenye nasema, na I have a lot of friends through my mouth. Wenye wamefollow instructions zangu, mademu wazuri sasa wanafanya better in life. Ama unadhanianga mimi naongeanga kama mwenda wazimu, but I have the friends hapa through hiyo mdomo ya Nyakwar wana doing well sahi. Kazi yangu ikuengi eti ni kwa mimi naongea kama joke, lakini kuna wenye wanazitakingi vitu zangu serious. Wewe unashinda hapo, unataka platform zenye watu wanabuliwa na mtu kutukana hapo ndo na chill. Lakini platform yenye inaweza kukufanya ufunguke mind huko uendangi, huko unaenda kurusha matusi. Raiwambo ni. Dhako mako boti opong'o yierni. Dhi liel koboti e kiduogo ka. Gi tielo miwe ni kunyo piny. Tiende tindo to pache tin rayuombni. Emomiyo ing'othi nyaka gi dichuo maonge pesa. Dhi pek theri maduong' no kucho kik ipek ka. Theri ma kata television nyalo donje. Kobodo ma king'amo ne dichuo to swalo chund. Theri kende muonyo chund dichuo ni in bende go gik mafuo ka. In be nitie kata sama inyalo winjo lit king'othi. Koso theri rabet ma dichuo bomo iwe ni ot. Anyway, Emi America. Emi uko kazi. Emi. Sisi.
Hello.
Hi, my love.
How are you? How are you?
I'm good, my baby. Uko aje?
I'm good. And you?
I'm good. Uko aje, my love?
That's good.
Thank you for coming to my life. Yeah, you are amazing soul. I love you so much, so much, so much. Thank you so much for everything. Na God akupatie maisha marefu dada yangu. Asante sana kwa kunipenda na pia mi nimekupenda back. Yeah.
Thank you.
Nyakwar aye ne nyuma. Embere. Ndako embere. Embere nyuma. Esaganeke mabiai. Geti ongea haraka muanguke. Ukafuate mwenzako mali amelala.
Sasa Nyakwar, mi nimefanya nini? Surely, surely. Hebu ongeza glass.
Mbona wewe utoe Jennifer mali yako uamushe wote na kina Mashiro wakuje wanivamie kwa simu?
Hapana, mimi nimewapata hapa na mimi nikabidi niongeze, hata mi lazima nilikuwa niongeze
Hapana, ni wewe ulienda kuamusha Jennifer, alikuwa ashaenda kulala.
Wallahi bilahi, mi nimepata Jennifer hapa, mi nilikuwa nimelala, si ndio nimeamka saa hizi hata nakula ugali venye sina omena ile tamu na samaki.
Usharudi majuu ama bado unadinywa Kenya? Ulirudi?
Nyakwar, hawa vitu kama hizo ni nini unaniambia surely?
Si ndio nashindwa kama usharudi lakini.
Bado nadinywa Kenya, nifanye nini sasa?
So unakuja lini nikupikie baby?
Napanga nikuje, nataka nikuje very soon, maybe in one week hivi nikuje.
Na mbona wewe nilikupikia nikakukaribisha na ukufi na mimi naua watu?
Aiwe uangi watu, uliua nani?
Uogopi kukula chakula ya Nyakwar?
Wewe unaua nani? Uliua nani?
Si watu. Ati mimi nasikia saa hii nageuza watu hadi kobe.
Ni venye hawakujui Nyakwar, unajua hawajakaa na wewe.
Mimi ningekuwa nageuza watu kobe, ningeanza na wewe Geti. Ningesha kugeuza kobe kitambo juu unanisumbua sana.
Nyakwar, unajua watu wanakuonanga hii TikTok, unaweza chukia mtu but in real life ukimeet mtu ni si venye una expect by the way. Hawakujui. You are a very good person.
Wewe angoe.
Una roho safi. Na kama ungelikuwa mtu mbaya mimi ningekuwa nimekukimbia 19 Pokoto. Unaona?
Na tumekaa na wewe hiyo miaka yote na sijawahi kukuua.
Ai, wachana na watu na unaua nani? Kama siku ya mtu imefika kukufa atakufa tu. So hata si eti wewe unaua mtu, wacha watu waongee Nyakwar, watu wataongea. Lazima waongee. Wakiona mtu umefanikiwa kwa maisha, obvious wataongea.
Hawacha waongee.
But you are a very good person. Wacha tunawaongea.
Wacha waongee.
Mimi nitakuja unipikie ile samaki yangu na ugali ile tamu.
Si nilikwambia mimi gift wangu wowote akikuja kwa baa yangu napika free, unakula free.
Sijawahi.
Ababa aliambia mtu aje. Utaenda kwa shop ya Nyakwar, Nyakwar atapika vizuri sana, atakwambia we ulipe pombe, Nyakwar anakununulia chakula, lakini bili ikikuja hadi pesa ya chakula hata Nyakwar ameingiza ndani. Ababa anasema thank you so much, thank you for the gift. Aba anaambianga watu Nyakwar atakununulia chakula si uongo, lakini bili ikikuja, ujue hiyo pesa ya mboga inakwanga ndani kwa hiyo bili ya pombe.
Hapana, huyo ni Jennifer.
Thank you, my love. Thank you. Na utalipa double. Eh, ababu ana complain anaambia Nyakwar, unaambia ndio utaninunulia. Lakini mimi najua tu mimi nitalipa hiyo chakula yako.
Haki ya Mungu.
Getty, by the way, thank you always. Tumeka standing with me. Yani nakupenda tu hivyo. Thank you so much. Unatuelewa sana mimi na beste yangu, hata kama tunapitia magumu na yeye. Najua God atatusaidia hapa mbele. God anaenda kutusaidia nao, hatuwezi kukudanganya. For now, two of us we are not okay. Sana sana yeye, sana yeye hayuko sawa. So Mali, yeah, yuko sawa.
Walai.
Hata umpige tu simu akiamka muongeleshe, anajifanya mbele ya watu. Unaona hizo vitu zenye anafanya saa hii, venye alikuwa anaongea na mtoni afanyaki hivyo. Ni mtu anakuanga hata na mute. Ukiona ameropoka hivyo kwa kamera, hayuko sawa huyo, hayuko. Watu wanaweza mjaji, wamerekodi hiyo video, au wanaweza mjaji, lakini hayuko sawa.
Amefanya Oh.
Eh, yuko sawa, anajifanya sana.
Tumetoka kuongea na yeye but sikujua hiyo.
Hawezi kukuambia tu yuko sawa. Ni mimi ananiambia we unajua nakuficha jue ni gifter.
Nitajaribu kumtafuta nimsikie though. Nitamuongelesha. Cause alikuwa amemwambia hata na yeye apumzike alale kidogo.
Hata anapumzika.
Mwambie analala.
Hata sasa unaweza pata kwa hapa na ni watch. Thank you my baby for the gift. Unaweza pata kwa hapa. Ah, huyo dem hataki kulala.
Walai.
Hataki kulala. Na sijui mbona lali na ako na 5 million. Na hataki kulala. Mimi nikula 5 million tena nikuje nikose usingizi. Sasa hivi badala ndiangorote kabisa, hata angekuwa mimi yeye ningekuwa nimeenda out.
Lakini Nyakwar,
840 I send. Wakati ulikuwa na ushikiwa bunduki. Nani apendi do?
hawa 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 tusiingililie, wewe si unajua leo kesho tutapata pamoja.
Nani apendi do? Kama mimi mwenyewe nafundisha comment section, usiwahi toa suruali kama mwanaume hajakufungulia biashara. Mimi Nyakwar nakufundisha comment section wangu. Ukienda out ambia mtu mimi naye nataka, sina shida, lakini nilipie hata rent. Ndio uanze kukunywa pombe. Usiwahi lewa kama uko na arrears ya rent. Uliza, mwambie mwanaume kwanza, nilipie rent jamani. Nilipie rent ndio uendelee kuniongelesha. Usiwahi kuongea na mwanaume ama kukunywa pombe ya 10K na bado uko na arrears ya watoto ya shule. Madam, peleka shida zako kwa Yesu. Mwanaume ni kama Yesu. So mimi hata mkikashifu best yangu eti ni madawa madawa, hapana. Ile ilikuwa relationship. Na relationship kuna kupeleka shida zako kwa Yesu. How much is your rent? Kwanza mimi nishasikia Steve akimuuliza tena meka volume. How much is your rent every day, every nini? Akasema hata hii ya juzi ni rent ni Steve amelipa Friday. Mimi Nyakwar nilipe how much is the rent? Nikataa kukwambia.
Ndio nakwambia
Kama kuna best yangu mwingine hapa amenikuja inbox akaniambia, how much is your wifi? I want to pay for you a wifi every month. Nikamwambia 3K. Akaniambia it's okay. Every month I will pay for you the 3000 for your wifi. Mimi nikataa, si nilipie mbona? Na ameniuliza.
siwezi.
Hakunanga mambo na madawa kwa mapenzi. Wacheni hizo.
Alafu Nyakwar, unajua acha nikwambie kitu, tunaweza ongea hivi kesho utaona pamoja usikie tu baby.
Kwanza Steve, wanaenda wacha geti.
Kesho
Wanaenda kurudiana na nimekupatia weekend.
si mimi nakwambia watarudiana, ndio maana hata siwezi ingililia, mimi naogopa.
Steve anaenda kulia kwa inbox. Anaenda kulia. I swear. Unaletwa baba. Ni ajibu.
Nataka, nataka wa baba lakini sio wenye wako na tumbo.
Lakini Nyakwar, hebu ni mute tu, atanichomea huyu, sitaki.
Akaja tunafaa niingie kazi na nimechoka kweli, nitaamka saa ngapi? Saa ni 9. Akedi silali, nitamanage ama niingie tu job kesho. Juu niko na vitu zinafaa kuna gift anataka mavitu hapo kwenyu. Comment section walimaliza kujibamba geti.
He, sina maono. We?
Emi hiyo umefanya wazee wanaenda wazee wa tumbo wanaenda
Nyakwar, ulale uingie kesho tu kama uko, uko
Eh?
gym.
sawa. Sasa ni saa 3.
Na nitaingia tu job kesho.
Wazee wa tumbo wataenda gym sasa ndio wapate market kwako.
Sitaki watu wa tumbo kweli.
Venye unalalianga hiyo tumbo na kuambia unadhani ni pilo. E, mimi nataka mtu ana tumbo 20.
Ah, ah.
Hiyo six pack kitu inanigonga nikiamka asubuhi niko na maalama hivi utasema nimelalia kitanda ya mbao. Sitaki.
Eh, nasema tumbo.
Budi mute.
Ah, mi tumbo hapana.
Eh, mi nataka hata kwenda tumbo sita. Mi sijali, uzuri anatoboka, tutavumilia. Ah, sitaki mimi six pack. Nikwanga na kakijana ka six pack ukilala hivi asubuhi unaona kama lines zimefanya hivi ni kama umelala kwa kimbao. Eh, hiyo nao sitaki. Sitaki hao watu.
Sasa watu wa tumbo ah,
Eh, nakwambia tena unalalia hivi unasema umelalia pilo. Mimi hata huwa namwambia ah, mimi nawambianga tu kula uongeze tumbo.
lakini kazi hakuna, kazi hakuna.
Mimi namufidi, yani nataka hiyo tumbo ikue. Sitaki kuona katumbo. Ama kuna katumbo tumbo.
Sasa Geti akienda round mbili anapumua. Mm.
Hapo sasa we sasa hapo ndio hapa pa round sasa hapo ndio unakosea. Nani alikwambia tumbo ndo inafanya kazi?
Ai, tumbo ikiwa kubwa inapoteza ile kitu.
Aye. Nani alisema? Nani alikwambia? Nani alisema?
Emi nyamaza uambiwe. Geti yako na experience.
Thank you through experience.
Ah, mtu watu wa tumbo zi.
Emi pia ako na experience.
Mimi ni team six pack.
Emi pia ako na experience.
Amekwambia hataki mtu wa six pack. Ni kama amelalia kitanda ya mbao.
Yes, so ndo nakwambia kila mtu ako na nini yake. Sasa Geti ni wa tumbo, mimi ni wa six pack.
Ah, hata six pack si mbaya, lakini sahii sitaki ya six pack mimi.
Sasa wote mko na experience.
Ah, six pack sitaki. Ngo. Sitaki.
Wanataka kulishwa.
Namlisha vizuri tena nampikia ugali kubwa, alafu akitoka hapo nampaka masaji kwa kaka tumbo, nampaka mafuta na kashikashika hivi. Una masaji, unajua usiku utalalia pilo. Aya,
Eh, beg.
Mungu nisamehe.
Eh.
Akikuja ashamchemshia mayai namwekea maji, yani unamsugua mpaka miguu.
Mm.
Kia Mungu mapenzi, hebu ni mute, sitaki mambo.
Mnitafutie basi. Haya basi, mnitafutie mtu wa tumbo basi.
Wewe unataka wa six pack, six pack ndo hao utatoa wapi six pack za hii
Emi, we chukua pasta wako. We chukua pasta wako.
Huu pasta anakaa mzuri sana.
Focus.
Kwani ushaenda kumchungulia?
Focus, focus kwa pasta.
Ngoja nimfocus na mimi nimchungulie, lakini mimi sitaki pasta.
Pasta nimekumark.
Yuko wapi? Mchungulie ndo. Wewe Emi pasta tena? Ah, mi pasta naogopa nitalaaniwa, sitaki.
Nimemark.
Ah, Emi pasta mi naogopa.
Emi aogopi.
Emi ana kitambi.
Ah, mi naogopa.
Huyo pasta ana kitambi. Nishamwendea chai.
Aki Emi wewe umeoza kabisa.
Nimemwendea chai, ana kitu.
Walai,
Mm.
kamchunguli, ngoja niende nimchungulie.
Enda umchungulie alafu kuja uniambie.
Naenda. Ah, ngoja. Lakini pasta we.
Huyo pasta ni rika yangu kabisa.
Wewe hata the fact that ako na bibi utambui. Ama utaki bibi yake.
Mi, si mi nitakuwa dogodogo yake sasa.
Emi ati nini?
Dogodogo wa pasta.
Sina maono. Acha ninyamaze niongeze glasi. Nyakwar, tukunywe pombe mpaka Yesu arudi. Kunywa maji.
Mimi nimeacha pombe, unaona nilikunywa pombe karibu ni
Ah, we uachie nani Nyakwar, kama ni maji kweli unakujaga na glasi.
Jana venye pombe nilifanya jana. Uoni?
Uvan.
Eh?
Nini umefanyika?
Si nilianguka jana after kulewa, lakini mimi naona hii kitu
Mm.
Hebu wewe ngoja.
mbona imefura na hapa kwa nini? Unajua
Ulianguka wapi Nyakwar?
We ulianguka wapi?
ingekuwa clot na isifure. Do you know imefura? Inazidi kufura kwa nini basi?
Sasa wewe ulianguka
We Nyakwar, hebu kuwa serious, ulianguka wapi?
Hiyo
Kai.
ni clot.
Nikuulize hii venye hivi ni damu imeclot hivyo?
Imeclot alafu naona sasa inafura, iko imefura. Unaona? Najua niligonga kwa sink vibaya sana hii mkono.
Jana?
Eh, jana niligonga.
Eh,
Si infection, nilianguka. Alafu nikifanya hivi nasikia ni uchungu.
uchungu.
Eh, ni uchungu na damu.
But iache ikae, lakini ukiona kesho hebu enda hospitali. Mimi siku hizi naogopa na
Eh. Huyu Ebola ni nani? Huyu mwenye amepita hapa juu namjua nani? Emi. Blood clot huwa huyu Ebola. Ebola ni nani huyu? Na amebadilisha tu jina.
we na
Na nimemfollow imagine. Na Jennifer. Ni nani huyu anaweza kuwa nani? Ya, unaona hiyo clot unasema. Oh, clot ni mbaya hivi so naweza kufa. Emi. Ai, good morning my love.
Mm-mm.
Emi, we ndio daktari.
Na Nyakwar, mbona hapa ni kwani damu inashuka ama vipi?
Hata mimi nashindwa hii damu yangu ina na mbona ni black hivi?
Huku kuko red sana. Sino nashangaa huku kwingine ni black, huku kwengine ni ninio.
So hii black inamaanisha
Blood clot Nyakwar.
inaua watu.
Huyu watu ni
Mimi naogopa kifo.
Hata venye nambiwanga naua watu inaniuma sana. Mi naogopa kifo saa hii. Nisigo haki, niko na watoto wadogo haki. Hata afadhali niitwe bivo, lakini mi na damu black inamaanisha imekaa. Oh, so damu yangu imekaa ni mbaya. Imeoza. So damu yangu imeoza ama.
Eh, yeah, huyo ni noma. Ati damu imekaa.
We Nyakwar, kwani ulianguka ama ulifanyika vipi?
Alafu mbona hapa ni
Si unaona huku ni kama damu inashuka ama mimi naona vitu zangu.
So Geti wewe unaona ni kama nago.
Kwani ilikuwaje Nyakwar?
Hawezi kufa wewe.
Uliridho kwa sink.
Hizi vitu hata matako yangu inakaa hivi. Mimi sijui hata ni nini ilikuwa inaniangusha. Sijui nini ilikuwa inaniangusha angusha huko kwa hiyo nini, kwa hiyo kwa hiyo room.
We jana ndo ulifanyika hivi.
Unajua what happened Geti? Ilikuwa saa 8 ya usiku.
Eh, ehe,
Saa 8 najaribu kuambia watoi wangu walale, wataki.
eh, eh,
Hapo ndiye hataki kulala, watoto wangu wanahangaika tu. Ah, mimi nikamwambia Mungu, mimi wacha nitoke kwa hii nyumba yangu. Niko na depression, wacha tu niende nitafute peace of mind.
ehe,
Si nikaenda kwa guest house iko hapa kwetu ni 1500. Nikauliza ni how much, nikapewa 1500. Si nikaingia na ring light, nikakaa na hema nikalisha.
ehe.
Sasa unajua siku hizi niko na depression hadi na saa wingi kukula.
Ni yote.
Nikakunywa wine, unaona?
Ehe, eh, eh.
Sasa nikaanza kutapika juu ya njaa. Kumbe nikakumbuka nimelala kwa hii lodging sikukula. Wacha nianze kutapika, nguvu ikaniishia hapa kwa sink. Nguvu unajua ilikuwa inanisha juu ya kukosa kula.
Ah,
Sasa hii nimeonja chai kidogo na chapati nimenishinda. Kukula imeanza kunishinda mimi.
ah, ni hangover tu utakuwa.
Eti wacha Nyakwar Janeko nimeanza tu kuona giza. Sasa hiyo wamesha sema mimi niko na vitu kwa kitanda yangu ndio kwa maana silalangi. So wanataka kunisukuma nikalale by force. Yaani comment section wamegeuka. Hati kitanda ya Nyakwar inakuanga na mauchawi, eti anaona mauchawi ndio kwa maana lalangi. So wanataka nisikae TikTok live kwamba omba sasa hivi wananirusha kwa bedroom. Ndio waone kama ni uchawi kweli. Ah, watu wanataka kukufanya Geti ukae kama mwenda wazimu. Sasa washa change. Mnajua kwa nini Nyakwar halalangi? Hati kitanda yangu iko na mashetani na mtoi wangu amelala.
Ah,
Effect za mkorogo. Mbona wewe usikoroge unakaa kama maka? Mbona usikoroge? Eh? Madam, kuna mkorogo yako imepotea kwa mwili yangu. Eh? Kuna mkorogo yako imepotea sweetie. Geti, si nikakunywa.
ehe.
Nikatapika, nikatapika. Mi nikasukia sijui niligonga hii aje. Juu matako yangu pia nimemulika, matako yangu pia inakaa hivi side moja.
Ah. Ngoja nikuulize, kwani ulidunda na matako pia?
Eh, nikagonga kwa pavement ya choo matako.
Ah,
Eh, nikagonga matako.
lakini Nyakwar ikinini uende hospitali wewe, ikinini uende hospitali.
Kata siku. Nikagonga matako na
Lakini I think matako ya Nyakwar ndio soft.
hata si mkono yangu bado ni soft.
Akona blood clot kwa matako.
Eh, niko na blood clot. Sasa
Lakini sinaona amekaa.
Lakini Nyakwar, hebu tuonyeshe hiyo ya matako pia tuone.
Oh, ndio maana hujakaa straight.
akaunti yangu tayari.
Nyakwar, ndio maana hujakaa straight.
Eh, sitaka straight, kumbe umeninotice.
Joey,
Eh,
hebu tuone Nyakwar, hebu tuone hiyo ya matako.
Imefura hii side mbili. Akaunti yangu itaenda peleka busa na huko. Si nitakutumia kwa WhatsApp uone. Oh, maana kama nakaka hivi wewe nani Joey umekuja kunisorora.
Kai.
Inakuona vile umekaa Nyakwar. Kumbe matako side moja ni uchungu. Iko na blood clot.
Lakini Nyakwar, kama ni serious, hebu enda hospitali wewe, uende hospitali.
Akona slow puncher.
Ngoja karibu na kamera. Wataniambia saa hii, unajua jana vile nilienda kwa lodging wamesema mashetani inanikimbiza kwangu. Juu mimi ni muuaji. Ati juu Nyakwar ni muuaji, nyumba yake saa hii mashetani imekataa silale. Ati nakimbiza usiku. Ati mimi nashinda tu nikifanya uwi ndio huyo amefika kunigonga.
Comment section mzee, hata huko kwa lodging mali nalala baada anaweza tu kuja. Kama ni mtu wa kunifuata.
Ay, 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 ay. Sasa ulikimbia nyumba ukaacha kitanda ukalale kwingine, ndo mashetani ati zisikufuate.
Eh, nililala nje, nilirudi hapa saa 9 jioni.
Wacha.
Hata uzuri watu hao wa hiyo lodging wako niamuza.
Ya, suwa ni saa sijui saa 3 ama saa 5.
Waliniacha tu nikalala hadi nikamaliza usingizi ndio nikatoka huko.
We, pole.
Mbona naambia pole?
Na wenye umeumia.
Yaani maumia, Mungu yuko na mimi. Mtu ombe tu, si posta si pasta alikuombea yeye. Mbona unacheka peke yako?
Uliombe.
Unacheka nini? Unacheka nini?
Hakuna, naangalia simu.
Eh?
Niko kwa simu.
Oh, simu nimefanya ucheke peke yako. Uko wapi?
Ah,
Cheka tu wewe upati bully. Afadhali mimi nabuliwa huku na wanapea chakula. Mkishashiba kazi ni kucheka na masimu. Sasa hiyo mimi kwa TikTok hapa naitwa muuaji. Nang'ang'ana the whole night niwapea hata kitu mkule. Chekeni tu kabisa kwa masimu zenu. Mungejua kitambo niwapea hata hizo simu mkae nayo. Nimebulliwa TikTok kweli kweli. Ndio.
Ni blood clots.
Inamaanisha aje? Inaniua slowly slowly.
Hapana, hui.
Emi, itafade, wacha kurab. Sawa mama.
Emi, Emi,
Chizi nakupigia simu saa hii tu. Emi, TikTok pasa I have a guest, please. Get your Ghana Kisungu. Musalimie.
Emi left. Emi left.
TikTok pastor, unmute you say hi to Kenyan people. Love you so much. Na kwa nipe plug wako wa mkorogo.
Nyakwar, nataka niongee kizungu na mimi ninaishi Kayole, wachana na mimi.
Mimi plug wangu wa mkorogo na kwanga kwa duka ya mkorogo, siku yenye niko kwa hiyo duka mnunuangi hizo vitu.
Sinikoroge.
Paka robe, sawa my love. Hi TikTok pastor. Eh, amenigomea lakini kana kwanga kazuri nani.
Hello.
Hello TikTok pastor, how are you doing?
I'm doing good.
Are you at work? You want the live, you go to sleep.
No, it's 2 o'clock in the morning. I'm just about to go to bed.
Oh, in Kenya it's nini 10 o'clock. I did not sleep the whole night.
Yeah, it's 2 o'clock in the morning, and I'm not asleep yet, so I was just about to go to sleep, and I saw you live.
Oh, you want to go to sleep right now?
Just about to, but I saw you live, so I just wanted to see what you do in your life.
You know, my life is all about bullies, laughing. So I put the guest so that the guest can make me happy.
No, no, you got to stop thinking about bullying. Just think on good things.
Yeah, that's why God connecting me with you to be my friend, to advise me day by day, talk to me. Because this thing is draining us a lot. Come, you, me, you, you cost me, you cost me, you cost me. Two of us cost each other. Then all Kenyans in your platform typing rubbish. I'm not even happy. Sometimes even as somebody big like you are pastor, Kenyan people is coming into your platform to say, don't go and give to Nyakwar. Nyakwar is going to do you a sacrament. Eh? You Kenyans telling you, don't give to that woman, she's a witch. I will witches people until when?
Yeah, don't worry about that.
So sometimes, Pastor, I'm going through a lot. Okay, I'm not a witch.
Don't worry about that. Don't dwell on that.
But I go to the witch, but I did not witch anybody. But the witches I go is a long time ago. I did not go to witch anymore again. I changed my life to Jesus. I was trying witches, but witches go wrong.
Yeah, don't
They found us there in the darkness.
just don't Just don't do that anymore. Don't do that anymore.
Hey, I changed my life to Jesus. I did not go again, I swear. I swear, Pastor.
And just Just apologize. Apologize to your people.
I ask my comment section. I every day say if I wrong anybody, please, I'm asking for forgiveness day by day.
That's it. That's it. And then after you ask for forgiveness, don't say nothing about it anymore. That's it. Let it go.
Amuogopi. Mimi Nyakwar Janeko, mimi siogopangi TikTok kitu. Sasa unataka niogope nini? Na uliona kwa video ikisemekana kuma waka. Kwani hao ni mang'ombe walikuwa kwa nyumba ya giza? Silikuwa sisi. Ama hiyo video ya miaka iliyopita huko, wewe umeingia TikTok jana. Eh? Kwani hiyo video ikisema kuma waka ilikuwa ya mambuzi ndio walienda Si ilikuwa sisi. Kamera ilisatu kutumulika, ikatumulika na ikaisha. Sasa tujiue jamani. Pastor akinigift mnaenda kumwandikia those are witches. Pastor, you just pray for Kenyan platform.
Yes, we will. We will.
Yeah, if you pray. But all the time you are in even your church, Pastor, I'm asking you one humble request. Pastor, all the time you kneel down to talk to God, don't forget to call Nyakwar Janeko name, me and my children and my entire family. Please.
Okay. Okay, we'll pray for you.
Yeah.
We'll keep you in prayer.
Yeah, you and your team put me in prayers.
We'll keep you in prayer. We will, and we'll pray for Kenya. We pray for you and your family.
Yeah.
Okay?
Thank you. Yeah.
And just love on all of them. Just love on people. Don't worry about it. Just love on them. That's it.
Yeah.
Don't go back. Don't go back again.
Going back where?
Don't talk about what is already in the past.
We talk about it because of the bullies.
Yeah, leave it alone and leave it in the past.
Kumbe pastor ni level 47. Hii ni backup yake hata. Ako level 50. Ati? Yes, Pastor, I will never talk about it. I'm tired. But Pastor, let me tell you, I like today we are very, me and you, we are talking in the story. Then Kenyan platform come in your platform telling you leave me, I'm a witch. And you are like a Jesus. Jesus came to the world to save everybody. So they want you not to talk to me because of why, and maybe you came to save my life.
Yeah, only Jesus can save all of us.
Only Jesus.
Me, you, and everybody.
Do you know what I did yesterday, Pastor? I take the Bible. I take the Bible up. Me Nyakwar Janeko, I carry the Bible yesterday to tell people this is the Bible. And if I'm a killer, may thunder kill me today. They drag me even me to carry the Bible. These people is a bully. Can bully you to death.
If I were you, I would not talk about it anymore. I will see the more you talk about it, you are giving it too much gas. Don't talk about it anymore.
Okay.
Leave it alone and move forward. Okay?
Yeah.
And everything is going to be all right.
Yeah, I know everything is going to be all right. Thank you for your good advice.
Yeah. Just love on the people. Love on them. That's all you do. When they bully you, love on them.
Yeah. Yeah.
Okay, eventually they're going to change.
Yeah.
And they're going to see that you have changed yourself.
Yeah.
So just keep doing what you're doing and being good to the people. And the people will be good to you. They're going to be good to you.
Thank you. Thank you so much.
So after tonight, don't talk about it anymore. If anybody brings it up, don't even say nothing about it.
Guys, pastor huwa anapandisha watu kwa guest yake anawagift. Tunaweza mfollow akiwa live, anaweza kupandisha, anapandishanga wa Kenya, anapea wa Kenya coins kwa guest yake. So you can follow pastor account. Ukiwa hapa unaendanga live yake anakupandisha juu anakugift. Ana giftingi watu sana kwa live yake. So unaweza nini ukiwa live akiwa anakuanga watu wachache unamwandikia tu hapo mi anakuspoil sana. Yeye huangali ni gifter pia.
And let me also say this: if you have anybody in your room that wants to come, anyone you pick to come to my box battle tomorrow, bring them and I will put them in the box.
Mumesikia hiyo kizungu ama nyinyi maduanzi kama mimi? Yeah, nasikia bibi.
Kwani hujasikia Nyakwar?
Mi naye imenipita ni venye najaribu nini kusema nyinyi hamjasikia.
Nyakwar hujaelewa.
Kama hujaelewa,
Do you understand what I said?
No, they wanted to translate for me.
Geti mwambie.
At 1 p.m.
Si nilikuwa najifanya ni comment section ndio ni explain hiyo. So
Yeah.
At 1 p.m.
nimedanganya ni watu wa
Central Standard Time, I'm going to be having a Monday Manna Box Battle where I will put people in the box for about 30 minutes to an hour, and people in my community will give to them. So just pick one person to come and oh, I can even have two people from Kenya. First come, first serve.
Yeah.
Maybe I can even do one job for everybody from Kenya that comes.
Mm-hmm.
I pick up the first five.
Umesikia? Nimwambia mfollow.
Yeah.
Yeah. Wow. On Monday, because we are on, today it's Monday, yeah? We are on
Today, yeah, today.
Pastor, do we have to pray or you just come and sit there?
Monday already, but
You just come and after what we do is you come, I call it Monday Manna. You come, you introduce yourself, and then you tap, you tap, you share the live, and that's it.
mm.
If you have one coin, you pick up your heart me.
Wow.
If you don't have one coin, don't worry about it.
Okay.
I want to start helping.
So it means like tomorrow,
Today is today, Monday.
Today.
That should be 3:30.
today Monday.
That should be 3:30 p.m. Kenyan time.
As in Kenyan time, that's what I mean.
Yeah, should be
Oh,
I know
3:30 p.m.
what time is it there in Kenya now?
It's 10 for 10:14.
it's 14
It's 10:15 in the morning, so you are 8 hours ahead of me.
in the morning. Okay.
So which means 1 p.m. my time will be 9 p.m. your time in the evening.
9 p.m. Okay.
Comment section follow mwende live yake.
It will be
Ya kwanza nimesikia 9 to 9 10 hapo 10, no, 9 usiku atakuwa na battle box nini ya
Yeah, anasema
1 p.m.
Monday.
anaweza kupanda ukiwa Mkenya anakupandisha hapo. Alafu Destiny Helper inatokanga from
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.